Ofisa, nisamehe tu, nisamehe tu. Mimi sijui, mimi Kachura ndio anajua.
Amuka. Hebu amuka. Amuka hapa. Amuka, amuka.
Ofisa kama akubali tumpeleke police station.
Amuka.
Eh?
Mimi niko ready
Kwani unajaribu kunisumbua mzee? Mbona unanisumbua hivyo? Mbona unanisumbua?
Mimi ofisa sijui.
Hizo vitu zingine
Ofisa mimi
tuambie mahali vitu ziko.
ziko wapi?
namwambia ukweli, naomba nyinyi usema ukweli, ule mtu anajua hiyo maneno yote ni Kachura.
Na hizi kompyuta, hiyo kompyuta iliyekwaje hapo?
Hii tuliiba na huko kwa nani?
Unajua utatandikwa na utauawa hapa, utajipata kwa shida kubwa sana wewe. Tuambie mahali kompyuta ziko tafadhali.
Usema ukweli, tutafute Kachura.
Nini ingine iko huku?
Kachura, hakuna kitu ingine isipokuwa hiyo nguo yangu na hii kompyuta.
Mzee, hebu nielezee ukweli wewe. Nielezee ukweli, hizo vitu ziko wapi?
Nakwambia ukweli
Ukweli gani unaniambia? Mbona unanizungusha hapa bana? Unaniambia ukweli gani? Kama unajua mahali vitu ziko usinionyeshe.
ui, mimi sijui.
Mbona unajaribu kunizungusha hivyo kila wakati?
Yeah?
Mbona unanizungusha zungusha hivyo? Hizo vitu ziko wapi? Kama umepata hiyo ingine, mbona usinionyeshe zingine?
Mimi nikusikia, nilisikia nikiwa nimelala.
Ulisikia namna gani? So umeenda paka penye ziko na umenipata. Alafu hiyo nini hard disk yenyewe iko wapi?
Nilikusikia, nilisikia. Hakuna taa hapa. Mimi nilisikia amesimama hapo. Nikasikia akaniambia iko simu ameweka hapo. Na ndio mimi tukiwa station umeniuliza hiyo maswali nikakwambia najua.
Huyu jamaa tumrudishe sasa.
Wewe kuja, hebu toka twende station.
Wewe nionyeshe mahali
Ui.
Twende station.
vitu zangu ziko. Nionyeshe. Mimi
Twende station.
Ui.
ndakupiga. Nionyeshe vitu zangu ziko wapi?
Ui, bosi nilipiga nita.
Nionyeshe vitu zangu ziko wapi? Nakwambia unionyeshe vitu zangu ziko wapi? Mimi ndakupiga. Nionyeshe vitu zangu ziko wapi?
Si uonyeshane vitu haraka haraka. Mbona uonyeshani?
Nionyeshe vitu zangu ziko wapi?
Ui,
Kuja pande hii.
Si uonyeshe vitu haraka.
ui.
Nitakupiga wewe. Nionyeshe vitu zangu ziko wapi? Nionyeshe vitu zangu ziko wapi? Nionyeshe vitu zangu.
Ofisa.
Nionyeshe vitu zangu ziko wapi mimi?
Ui, mwambie asinipige tena.
Nionyeshe vitu zangu ziko wapi?
Ui, nisamehe.
Nionyeshe vitu zangu kwa hii nyumba ziko wapi kama kuna kitu yote huku.
Kwa unajaribu kucheza na sisi wewe?
Hapana, sio kucheza ofisa. Ui, msinigonge nitakuonyesha.
Nakwambia unionyeshe vitu zangu ziko wapi wewe.
Ui, ui, mwambie asinipige tena.
Ndakupiga wewe. Ndakupiga.
Si uonyeshane vitu za wenyewe. Wewe unataka unipe kazi ngumu hivyo? Si uonyeshe vitu mahali ziko.
Hapana, sio ngumu. Na si hapana, mimi nilikuwa naona yeye hapa. Alikuwa anakuja huyo Kachura.
Nionyeshe.
Hata
Si ufanye haraka.
Nionyeshe vitu.
hii mara ndiye alikuwa naye.
Ndio nakwambia fanya haraka mzee. Mbona tuzungusha? Fanya haraka.
Ndakupiga ngumi wewe.
Alikuja hapa.
Na kwa nini nataka kutusumbua hivyo? Fanya haraka. Mzee, fanya haraka ama nikutoe saa hii.
Hapana, ui, mwambie asinipige tena.
Fanya haraka, fanya haraka.
Mmechimbia vitu huku chini.
Ofisa, alichipa area hii hapana.
Kwa hivyo unajua kila kitu lakini sisi tunataka fanya haraka kama ziko hapo, fanya haraka, wacha kutupotezea muda.
Hapana, mimi hapana, niliona akichipa.
Kama umejua ziko hapo toa haraka. Sawa? So toa kama umejua ziko hapo usitoe.
Niliona akichipa hapana na sioni.
Si ni kompyuta. Si ni hard disk.
Ui, sasa mimi na sijui hizi vitu ni vitu gani hizi
Kai, mwadhani.
Na mbona unatufanyisha kazi ngumu wewe?
hapa mimi.
Mbona unatufanyisha kazi ngumu? Mbona unatufanyisha kazi ngumu wewe? Kaa chini hapa, kaa chini.
Ui, sio ofisa.
Kaa chini. Hii kitu mliweka chini, hii ndio mliharibu kwa sababu mlikuwa mnataka kuficha hivi, mkabomoa hivyo, si ndio? Nani aliwapea ruhusa kuchukua hii kitu na kuweka chini? Mbona mnachukua mnaweka chini?
Ui, msinipige tena, nitakuonyesha hiyo ingine kwa. Ui, msinipige tena.
Ilikuwa hii.
Sisi ni vitu wametoanisha, sisi
Nimeumia.
Usishike.
ni hard disk yangu hii. Sisi ni hizo hard disk wametoanisha hizo.
Naona ni kugongwa zimegongwa.
Nani aliwatuma mfanye hii kazi?
Ui, mimi sijui.
Sababu hii ni kunionoha, hiki ni kionohu.
Alisema andiko kitu anatafutaka huko ndani kwa hizo vitu.
Nani?
Kachura. Kachura.
Nani aliwaonyesha kwenye naishi? Nani aliwaambia? Mlitumwa na nani?
Na madam polisi ule mkubwa, ule mnono, ule mweupe. Madam
Madam Lizzy ni aliwatuma?
Je, ndio waliotuma kuja kuchukua hizi vitu?
madam polisi ule brown.
Mlikubaliana nini ndiye akawatuma?
Alituambia tukifagia hizo vitu zote atatupatia 3,000 na alitupatia 3,000.
Aha. Aha.
Yaani mnanibia juu ya 3,000, mnaharibu vitu zangu juu ya shilingi 3,000 peke yake.
We mzee, kwa sababu wewe unajua ukweli wa kila kitu, hebu tuonyeshe kila
Hapo bana, sisi hata sio kuiba, sisi ni kulipa tu.
Tuonyeshe vitu zingine ziko wapi?
kitu mahali iko. Tuonyeshe zingine ziko wapi?
Hii ni hard disk yangu mmeharibu.
Tuonyeshe zingine mahali ziko.
Ofisa nitakuonyesha.
Hebu tuonyeshe haraka. Tuonyeshe haraka.
Tuonyeshe bali hizo vitu zingine ziko.
Wewe mwambie asinipige tena.
Uchimba huku kwenye unachimba.
Hapana, sio huku.
Hebu toa hizo vitu zingine mahali ziko.
Sio huku hapana.
Ziko wapi?
Alitoka nazo nje.
Wapi?
Fanya Haraka kama unajua mahali ziko fanya haraka, acha kunipotezea muda.
Ndio afande, afande, nimeumia afande kweli.
Tuende haraka. Ndio nakwambia tuende haraka mahali unajua hizo vitu ziko, tuende haraka. Acha kunipotezea muda tafadhali.
Anaingianga hapa Kachura.
Ndio sasa wewe unajua, si wewe unaingianga kama mnaingianga, si mnaingianga wote, ingia. Nataka ni ndio nakwambia ingia, kama wewe mnaingianga unajua.
Kachura ndio anaingianga.
Kama umejua hizo zingine si hata hizo unajua. Anaingianga kama mnaingianga. Ingia haraka. Acha kunipotezea muda hapo. Unajua kila kitu lakini unataka kujifanya hapo ndio mjanja kabisa.
Hakuna afande. Hakuna, yeye ndiye anaingianga na hizo vitu hapa. Mimi sijui mahali iko.
We?
Mimi yeye anaingianga hapa hata akikuja usiku.
Yeah. Pita huko.
Na kwanza anaingianga hapa ndio akuja.
Lazima tujue maeneo zenu huku.
Naona ni wakora. Nyinyi ndio mnakuja mnaficha vitu huku ndani, mnaficha kila kitu.
Sasa huku nini inaendeleanga? Kia Mungu.
Ni kulala tu afande, watu wanaharaka wakae.
Ofisa uko na nini?
Angalia hiyo saidi huko ndani, pekua kabisa hapo ndani. Wewe ingia na yeye huko ndani, ingia huko, si wewe ndio unajua.
Sina.
Ingia hapo ndani.
Kuja huku tuonyeshe mali ziko.
Ingia haraka.
Kuja. Ndio hii.
Kwa hivyo nyinyi ndio mmebomoa hivyo, si ndio?
Ni si ofisa gloves.
Ni Kachura. Hii ni kazi ya Kachura, sio yangu.
We. Hii ni kompyuta yangu hadi hard disk mmeivunjanisha. Yote mmetoanisha kila kitu nyinyi.
Hebu leta hizo kitu. Leta hiyo vitu hapa.
Zingine ziko wapi?
Afande, hakuna kitu kingine mimi najua iko mahali iko.
Leta hizo vitu.
Hizo tu ndio mimi najua. Mimi sijui kitu kingine.
Kwa hivyo ni nini ni sababu ya kubomoa hii ni kwa sababu gani?
Aliniambia iko vitu anatoaga huko ndani, sijui ati inampea pesa. Hata alipoja kujia hapa nje.
Tafuta zingine haraka, tafuta zingine haraka. Naona ndio hizo zote huko. Tafuta zote. Toa zote kila kitu.
Yaani mlikuja kuvunjia vitu zangu huku?
Hii kazi yote ni ya Kachura.
Leta hizo vitu haraka. Si za wewe. Si mlikuwa na yeye, kazi yote ni ya Kachura na nyinyi ndio mnafanya wote. Si nyinyi ndio mlifanya na yeye.
Kachura anasemaga iko vitu anatoaga hapa, sijui ati inamsaidiaga nini.
Sasa Madam Liz alikuwa anatuma ndio nini ifanyike?
Mimi alisema tubebe kila kitu huko yote ati ya mwenye huko.
Hebu nielezee hiyo maneno. Ati mlisema mlilipwa pesa ngapi?
Tulilipwa shilingi 3,000.
3000.
Tukabeba hizo vitu yote kwa ofisi.
Mlilipwa 3000 mtu kila mtu ama wewe zote kwa jumla?
Yote.
Kila mtu alilipwa 3000.
Hapana, tulilipwa
Eh.
Kompyuta zingine zilikuwa tatu, hizo zingine ziko wapi?
tatu. Mimi hizo sijui hapana. Mimi nimemuonyesha ile kitu mimi najua mahali.
Vitu zote mlitoanisha kwa hizo kompyuta ziko wapi?
Sijui anasemaga ati anaendaga, sijui anaendaga wapi.
Hapa kuna ingine hapa.
Angalia hapo ndani. Hebu pekua hiyo kitu.
Chukua hizo vitu.
Leta, ambia yeye leta hapa. Leta hapa hizo vitu.
Chukua hizo.
Oi, hizi sijawahi ona hii hapana.
Hii yote ni kompyuta yangu. Unajua mimi nikifanyia service kompyuta najuanga. Ona venye tu mmenifanyia seriously.
Leta hizo vitu hapa.
Hii ni kazi ya Kachura. Hapana, msinipige tena. Naomba, si nimewaonyesha nyinyi. Naomba tu. Hii ni kazi ya Kachura. Na Kachura aliniambia alienda nyumbani.
Hii umbo ni yenu.
Angalia hapo vizuri kabisa, inaonekana vitu zingine zote zimefichwa hapa. Wewe angalia, si wewe unajua na unajua kila kitu. Tafuta na yeye hapo.
Oi,
Si wewe unajua kila kitu.
mimi hakuna kitu kingine mimi najua ofisa.
Ndio nakwambia angalia hapo na yeye. Kwani unataka kutuzungusha na nyinyi ndio wezi?
Hakuna kitu kingine mimi najua.
Angalia hapo.
Ofisa. Mimi
Hata hii umbo najua mmeiba. Hii umbo si ni ya kuiba ama ni yenu? Ama mnaibanga nayo?
hii hapana hapo ofisa.
Ofisa na hapo hivyo.
Hiyo kitu umeangalia hiyo side ya nyuma.
Najua sitaki kushika juu.
Haya, mwambie mwenyewe ashike pale.
Kuja wewe.
Mwambie akuje ashike pale.
Tuonyeshe vitu mali ziko, tuonyeshe hizo vitu. Hiyo tochi ni ya kuiba.
Hebu leta hiyo tochi hapa.
Hapana, hii tunatumiaga kumulika.
Leta hapa, leta hapa.
Ndio tunamulikaga naye hapa usiku.
Mnamulikanga nao mkiiba.
Sasa hii ndio mnatumia usiku kwenda kunini nayo.
Tuonyeshe vitu zingine zote. Inaonekana hapa mna vitu mingi sana mnaiba. Endelea kutufungulia, tuonyeshanga. Kompyuta yangu moja hapo nimepata.
Ofisa, mimi hakuna kitu kingine mimi najua ofisa. Hakuna kitu kingine ofisa, mimi hata mimi hakuna kitu kingine.
Sasa unajua hadi utaandikwa ndio uongee ukweli.
Hapana, unajua
Naona hizi vitu zote.
Naona
kazi yake ni ya
Patiana huko.
kila kitu unajua, hebu leta.
kuharibu.
Kila kitu unajua mahali iko, lakini ndio tu.
Unajua anakokakokaga hizi vitu anaiweka tu hivyo mimi.
Sasa mlikuwa mpeleka wapi hizi vitu zote?
Hapana, ananiambianga iko vitu anatoaga huko ndani, sijui anapelekanga wapi.
Sasa Samaritan, hii ni mattress.
Na hapa.
So unaona wezi ni hawa. So ule kitu angalia, hebu inua chini, hebu inua chini kwa kabisa. Unaona, hebu toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu hapo. Inama hapo, toa hiyo kitu. Si wewe ndio unajua.
Toa anachoka.
Leta hii kitu.
Oi, ofisa, msinipige tena. Mimi nimemuonyesha kila kitu.
Sasa Samaritan, hawa watu ndio wezi.
Hizi vitu. Hii ni kompyuta yangu, it's confirmed.
Na ndio kwa sababu ya Mkisii, ile kitu najua ameaibika akajifanya ni mgonjwa. Although huwezi jua kama mtu ni mgonjwa, unaona alikataa, alijua ukweli. Si unaona alikataa akasema aende hospitali. Na ni kwa sababu amejua landlord amejua hiyo maneno, ndio alikuwa anaaibika kukuja kuonyeshana hizi vitu. Unaona?
Sasa nikuulize ofisa. Hizi vitu ziwezi kuwa vizuri. Ziwezi kuwa tu mzuri hizi. Mimi nitafanya nini? Sababu mimi nataka kompyuta zangu. Ofisa, mimi nahitaji tu kompyuta zangu. Juu mimi hizi vitu zote wamevunja hivi. Hebu kuja hapa. Mimi nataka utuelezee vizuri vizuri vizuri. Wewe huyo Madam Liz huyo mnono mwenye unasema aliwatuma. Aliwatuma muibe hizi vitu ndio nini ifanyike? Ongea ukweli.
Alisema tu tuondoe hizo vitu kwa ofisi yote, hataki kuona kitu huko.
Sio aliwaambia muondoe vitu zote, hataki kuona kitu huko.
Akatuambia hata alilipa sisi ngiri 3, akatuambia hataki kuona kitu kwa hiyo ofisi. Na sisi hatukuwa tunajua ni ya nani.
Mzee, ongea tu ukweli.
Tulikuwa tunafikiria ni yake.
Ukweli nataka uongee ni, sikiza mzee, kitu nataka tu uongee ukweli ni baada ya kuchukua hizi vitu tuna shida ni sona, tumeanza kupata moja moja, tuambie tu hizi zingine ziko wapi, sababu already nyinyi ndio mliiba.
Na si kuiba, tulikuwa tunaiba officer.
Mliiba na nani kwanza?
Hata kama mlitumwa, mlitumwa na mkafanya, lakini penye mlipeleka ndio tunataka, kama vile tumepata hizi. Hebu tuonyeshe hizo zingine tunazipata wapi?
Mimi hii ndio mimi najua, hiyo ingine ni Kachura anajua. Kachura ndio ako na.
Si mlikuwa wote? Si wakati mlikuwa mnachukua mkibeba mlikuwa wote?
Lakini kila mtu alikuwa anatoka na skudi yake. Sasa hizo zingine mimi sijui mahali aliweka. Mimi hizi ndizo nilikuja nazo. Hizo zingine sijui mahali alificha. Kachura mwenyewe, na aliniambia ameenda kwao ni Ukambani.
Ofisa, mimi venye ulikuwa unasema, mimi sitakubali, mimi siwezi kubali kitu kingine apart from kesi yake tu ifunguliwe. Huyu afungwe mpaka ile siku yenyewe vitu zangu zitapata, hata zikipatikana, sababu hao ni watu wataendelea kuibisha kunini, kuibia watu wengi sana. Hii ni shida hii.
Mzee, hizo vitu tunapata aje?
Yes sir.
Kwa sababu hizi tumepata hapa. Tuambie ukweli, wacha kutuzungusha.
Hizo kompyuta zingine ziko wapi?
Kompyuta zingine ziko wapi?
Mimi pengine nimuelezee kwa kina Kachura, aliniambia ni Ukambani, mahali inaitwa Inyo.
Ndio hizo vitu zingine uliona akienda nazo ama wewe hujui aje? Wakati mlikuwa na hizi vitu, si mlitoa kwa pamoja? Ndio hizi zifike hapa, zile zingine zitoke.
Hizi mimi.
Hizo zingine zilienda, alienda nazo.
Hizi mimi nilitoka nazo, lakini ile alitoka naye mimi sikuiona. Yenyewe tulitoa, lakini mimi hizi ndio mimi nilifikisha hapa, lakini yake haikufika hapa.
Na sasa nikuulize, kufikisha
Kwa hivyo haja yenu ilikuwa kuharibu tu.
Tulikuwa tuliambiwa.
ulifikisha. Vile ulifika hapo kabomoa, nani alibomoa hizi vitu zikakaa hivi?
Ni Kachura alisema ati yako na vitu anatoaga huko ndani aweza kumsaidia. Ati juu ikiwa hivyo hawezi akauza. Ati iko vitu anatoaga ndani anauza. Na mimi siwezi nikakwambia ni kitu gani.
Sasa police station.
Kachura la mimi najua kwao.
Police station.
Unajua kwao?
Ni Ukambani mahali inaitwa Inyo. Lakini najua tu hapo hiyo.
Na kwenye ulikuwa umetudanganya ukituambia 14 Falls ni nini ilikuwa inafanyika huko? So ulikuwa umetuambia tena ni 14 Falls, tena imekuwa Inyo tena.
Unajua pale mtu akipata shida, akipata njaa, anazungukaga akitafuta. Huko tu tulikuwa tunaenda kutafuta.
Tafuta vitu tuweke hizi ndani. Haitatosha kwa hii bag.
Huyu apelekwa police station.
Tutafute mahali tutaweka hizi vitu haraka tukuje tuende station. Sasa mzee wewe ni tuende station kwa sababu usitoke, wacha walete gunia tuweke hizo vitu.
Yes.
Unataka kwenda wapi? Fanya haraka Samaritan kama utapata kitu ya kuweka hii. Sasa unaona kazi umejiwekea mzee. Wewe unakuja unashirikiana na watu wezi, unaingia kwa mambo haujui, sasa unaona ile shida inakupata saa hizi. Hii sasa ni kazi gani mnafanya hii? Watu badala mfanya kazi zingine mnakuja mnaihusisha na mambo ya wizi. Naona sasa ile shida umeleta, hii kazi yote sasa umejiletea wewe mwenyewe. Mnakuja mnachukua vitu za wenyewe, mnakuja mnaziharibu.
Na hapo tena. Sipotosha kuna ingine hapa sasa. Sasa kuna hii ingine kama hazitatosha.
Hebu leta hiyo. Leta hiyo. Unaona ile kazi mnafanyisha watu. Kazi yenu imekuwa ni kuiba, kuiba, kuiba.
Yabebe sababu ni yeye mkora. Mtu abebe mali yake.
Samaritan, hebu vuta.
Sitaki kushika sababu ya gloves. Haya, peleka kwa mabega twende. Sasa mnaiba vitu za wenyewe sababu ya nini? Mnaiba vitu za wenyewe sababu ya nini?
Ni kitu tu ya kutafuta ya kukula pale.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny